Wanashauriwa vibaya na anayewashauri. Acha nimtumie salamu Doto Biteko, na ziwe special tu. Nimtumie salamu Doto Biteko na rekodi, anzieni hapo. Anodi, anzie hapo. Kuna mtu mmoja a comment mtandaoni, sema rafiki yako Doto Biteko amepata unaibu waziri mkuu, kwa sasa utapunguza kidogo hata makali. Nimecomment tu kifupi nikasema kwani itasaidia nini? Nimjibu tu kifupi, kwani itasaidia nini? Kwenye eneo la kujaribu kumpandisha mtu kama Doto Biteko ni moja kati ya eneo linaloonekana ni kama wanajaribu kuangalia kwa ufundi sana nani anaweza akasafisha uchafu huu na ubaya huu na ugumu huu tuliofanya. Kwa sababu Doto Biteko kwa haraka haraka hana makando kando. Doto Biteko kwa haraka haraka, kwa haraka haraka Doto Biteko hana makando kando. Yaani moja ya watu serikalini ambao ni vigumu sana kusikia alicheza rafu wapi, akapiga wapi. Lakini mbili, Doto Biteko ni kama ni mtu fulani ambaye ni kama ana nidhamu ama adabu kwa Mungu. Tatu, Doto Biteko ni kama ni mtu mwenye nidhamu na adabu kwa watu wa Mungu. Nne, Doto Biteko ni mtu ambaye katika maeneo mengi utakayokutana naye, cheo chake hakiweki kana kwamba kimemfanya awe mwanadamu zaidi ya wanadamu wengine. Amen. Cheo chake sijajua wengine anakutana nao vipi, ila mimi nilipokutana naye mara kadhaa niliona ni kama hii hali anayonionyesha huonyesha kwa watu wengi, sio kwangu tu. Cheo chake, cheo chochote anachokuwa nacho, cheo chochote anachokuwa nacho huwa hakiweki kama kimeshamtofautisha na watu wengine. Huwa anaona tu hiki ni cheo kiko pembeni, ila ubinadamu wangu niko sawa tu na binadamu wengine, niko sawa na nahitaji kuishi nao kikawaida kabisa. Pengine kama ni kuwa mkali, niwe mkali tu anapofanya mabaya. Huyo ndo Doto Biteko. Kwa hiyo kumsogeza, kumuinua Doto Biteko, kumleta kwenye eneo kama la naibu waziri mkuu ni cheo ambacho mimi kwenye kusoma soma katiba zao na sheria sikijui. Sijui yani kama Tanzania ina katiba na sheria ambayo the end of the day inamweka mtu kuwa naibu waziri mkuu. Sasa sisi wengine unajua tunaona ni kama ni vilaka vilaka vinajaribu kuwekwa kutafuta mtu pengine anayeweza akasafisha uchafu ambao serikali hii imejipaka nao. Kuna kitu kamefanyika kagumu sana, licha ya kumweka kuwa naibu waziri mkuu, pia ameondolewa jamaa ambaye alikuwa anaonekana yeye ni mmiliki wa wizara ya nishati, ni mmiliki Wa Wizara ya Nishati, alafu ndiye aliyejipangia awe wapi, na ni kama atajifanyia kila anachokitaka, kwa sababu wasimdanganye January Makamba, wote wanamdanganya, lakini January Makamba kwa watu wengi Tanzania, January Makamba ni kero. January Makamba wasimdanganye wanaomdanganya. January Makamba na Nape Nnauye ni kero, ni kero, ni kero. Hawana zuri ambalo itaonekana wamesema au wamefanya. Ni kero, ni kero. Hilo wajue, shajua nao wanaowajua ni wazuri, na wenyewe wajitokeze wawasemage kwamba ni wazuri. Sasa kwa wengine tulivyokuwa tunamuona Januari, tulikuwa naona ni kama ile wizara ni miliki yake yani. Wenyewe tulikuwa tunamuona ni kama ile wizara ni miliki yake yani. Yani ile ni ya ukoo, ile ni mali yake. Atajifanyia analolitaka siku anayotaka mahali anapotaka. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa Januari kwenye wizara ya nishati kwa haraka haraka kabisa, kwa haraka haraka, unaona kama jamani, kama wanataka kujisafisha hivi, ni kama wanataka kujisafisha. Sasa mimi niongee tu kifupi kwenye hilo eneo kwamba kujisafisha kwao safari ni ndefu, lakini tunaamini pia kwenye nafuu, tunaamini pia kwenye uafadhali, afadhali, yani tunaamini nafuu inaweza ikaleta kwenye kitu kamili, kwenye uhitaji kamili. Tunaamini pia kwenye nafuu. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli kwa kitendo cha kumtoa Januari, yani natumia natamani hata yeyote atakayerusha hii aiandike kwa herufi kubwa. Yani kumtoa Januari Wizara ya Nishati, tunaona ni kama ni ishara ya kutafuta kujisafisha, kwamba ni kama wana nia ya kujisafisha, ni kama wana nia ya kujisafisha. Lakini natoa salamu, natuma salamu kwa Doto Biteko. Ana kazi ngumu sana, ana kazi ngumu sana. Kama wanategemea anaweza akawasaidia kusafisha au kujisafisha. Ana kibarua kigumu cha kujisafisha. Kwanza tunaanzia kwenye eneo la wizara yenyewe ya nishati. Tunaanzia kwenye wizara yenyewe ya nishati. Mbili, tunakuja kwenye wadhifa wake wa makamu waziri mkuu. Wizara ya nishati ina makorokoro mawili makubwa yanatisha ndani ya nchi hii, yanahitaji maamuzi magumu na makubwa na makini yatakayohusisha waziri mkuu, rais na waziri wa fedha. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la mafuta. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la mafuta. Ni aibu sana nchi yenye bandari kuwa na gharama kubwa ya mafuta kuliko nchi zisizo na bandari. Ni aibu sana. Nampa advice, nampa ushauri katika hilo jaribio analotaka pengine asaidie kusafisha, waweze kujua mgogoro mkubwa upo kwenye hesabu gani zinatumika kuweka mikodi ya kishetani mpaka mafuta yawe juu kuliko nchi isiyo na bandari. Na wakati ambapo Ndani ya nchi ya Tanzania tatizo halipo kwenye makusanyo ya wingi wa fedha, tatizo yapo kwenye matumizi ya fedha. Moja ya matumizi ya fedha hayana usimamizi mzuri. Mbili, matumizi ya fedha, ofisi nyingi zinazoitwa ni ofisi, ni ofisi za matumizi na ufilisi, sio ofisi za uzalishaji. Kwenye hilo eneo mafuta waweke kodi kila lita 8,000.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.